Siku tatu baada ya sura zao kuchapishwa kwenye vyombo vya habari kuwa washukiwa wakuu wa ugaidi wanaosemekana kuzuru nchi ya Somalia kwa mafunzo ya Al-Shabaab na hata kupanga mashambulizi katika kaunti ya Mombasa na viungani mwake. Hii leo wawili hao walijisalimisha katika makao makuu ya kaunti wakipokelewa na kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa na afisa mkuu wa polisi wa Mombasa Godfrey Mayek.
So tumeunda rapid team yenye inachuja au ina screen wao very fast, kama huyo ako na hatia nini anaachiliwa. Tuna remand tu na wale hardcore criminals. That is what we are doing and it's going on.
Haya yakijiri tu siku moja baada ya mshukiwa mwingine kujisalimisha hapo jana. Hadi kufikia sasa washukiwa 120 wamekamatwa baada ya msako mkali eneo la Kisauni na katika msikiti wa Swafa, huku maafisa wa polisi kutoka vitengo vya GSU wa kawaida, walioutawala pamoja na wa kitengo cha kukabiliana na ugaidi wakipata vilipuzi vya petroli na grenade pamoja na risasi kadhaa.
We shall not relent. We shall pursue those radicals to every corner.
Huu ni msikiti wa tatu ambao unasemekana kuchukuliwa na vijana wenye itikadi sugu za kidini. Washukiwa wengine 109 wakizuiliwa ili kuhojiwa zaidi na polisi kufuatia kuuawa kwa watu wanne eneo hilo. Aidha, polisi walipata nakala za mafunzo ya Al-Shabaab. Hata hivyo, vijana zaidi ya 20 waliokuwa msikitini wanadaiwa kutoweka. Polisi pia walivamia msikiti wa Mina unaohusishwa na mafunzo ya itikadi kali. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.